Ndugu yangu, kama ulivyoniuliza kuhusiana na swala zima la wateuzi wa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa kinga, ampe nguvu, ujasiri, ampe ulinzi, amzidishie imani ya kututumikia Watanzania wote wenye nacho na tusiokuwa nacho. Mheshimiwa Rais ametoa fursa kwa watu wote kuingia katika kumwomba fursa ya kugombea. Lakini mimi ninachotaka, kuna wangapi ambao wanahitaji nafasi kama hiyo ya ukuu wa mkoa au ya mkuu wa wilaya au ya udasi au ya ukatibu tarafa, umeelewa vizuri, au ya ukurugenzi katika shirika lolote au halmashauri au sehemu yoyote? Wangapi ambao nao wamesoma na ni Watanzania na wana elimu kama wewe, wana akili kama wewe, lakini rais amekuteua wewe kwa mapenzi, vyombo vyake vya ulinzi na usalama vimekuchunguza vizuri, vikaona huyu hana makando kando, hana rushwa, hana tatizo lolote, hebu tumpeleke hapa akawe mkuu wa wilaya ili akawasaidie wananchi labda Wanachingwea au Namtumbo au Tunduru au Tandahimba au Handeni Tanga. Manake kwa mapenzi makubwa rais wetu amekuamini sana. Ndani ya Watanzania milioni 55 au 52, 54, wewe mtu mmoja umeaminika, unapewa gari na serikali, rais anakupa gari, rais anakupa mshahara, rais anakupa nyumba, nenda kamsaidie kufanya kazi fulani. Lakini wakati huo ukumbuke, Mtanzania mwenzangu, kuna wengine ambao wana graduate chuo kikuu, wanamaliza na vyuo mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi, na wanarudi Tanzania na wamesomea pengine elimu ya siasa, wameisomea vizuri siasa, wanahitaji na wao kuteuliwa. Haya, ndugu yangu wewe mpendwa, umeteuliwa kwenye nafasi hiyo, ukaona hiyo nafasi haifai, unatoka tena nafasi hiyo, unaenda kugombea ubunge. Unaacha nafasi ya ukuu wa mkoa, unaacha nafasi ya ukuu wa wilaya, unaacha nafasi nyingine, unaenda kugombea ubunge. Hebu jiulize katika kitu kama hicho. Ni maoni tu, ni hiari yako kufanya hayo, wala usiangalie. Mimi kuna kitu kimoja ambacho ninajiuliza kama Sharifu. Rais ana nafasi 10 za kuteua watu, nafasi 10. Baada ya kuapishwa kwa awamu nyingine ana nafasi 10 kama sikosei. Katika nafasi zile ambazo rais anazo, kama sikosei nadhani ni 10 za kuwateua wabunge ambao hawajagombea, ila kwa mapenzi yake tu akiamua huyu mtu nimchague awe mbunge, anamchagua na anampa wizara. Tumewaona, nimeona kwa marehemu mzee wetu Maige alikuwa mbunge, aliteuliwa na rais. Nimeona kwa mzee wangu Kabudi ameteuliwa na rais na baadaye akampa wizara. Manake mheshimiwa rais wetu mpendwa ameona hawa wanafaa waje wanisaidie na sio wabunge, na wala hawakuwa katika nafasi labda za serikalini zile kubwa kama hizi ambazo amewateua. Mimi nafikiri rais ana uwezo mzuri tu na mapenzi mazuri tu kwa vijana wake, kwa wazee wakubwa wadogo ambao wanaona hawa watanifaa. Katika zile nafasi 10 zipo. Wewe kama umefanya kazi nzuri ya ukuu wa wilaya, ukuu wa mkoa, udasi, ukatibu tawala, anaweza rais pia akakuchukua akakuteua kuwa mbunge, alafu akakupa wizara. Mimi ninachosema jamani, tuache tamaa, turidhike, tumsaidie mheshimiwa wetu mpendwa katika nafasi mlizopewa. Fanyeni kazi vizuri. Ukifanya kazi vizuri, rais atakuteua tu kuwa mbunge, atakupa wizara. Kama ndo kukimbilia, kama mtu anataka kuwa waziri, atakuteua, utakuwa waziri. Unapofanya kazi vizuri huku chini, maana yake nini? Mheshimiwa rais wetu mpendwa ana uwezo wa kukuweka katika nafasi kubwa zaidi. Na huyu ni rais wa maono, ni rais ambaye Mungu amempa power ya peke yake, maono. Mitume na manabii hawapo, ila Mungu kuna watu ambao amewapa maono. Anapoona utendaji wako kazi, anaona huyu ananifaa kuwa mkuu wa mkoa. Anapoona utendaji wako kazi, anaona huyu ananifaa kuwa mkuu wa wilaya. Anapoona utendaji wako kazi, anaona huyu ananifaa kuwa rasi.
Anapoona utendaji wako kazi, anaona huyu ananifaa kuwa dasi. Usione umepelekwa kuwa katibu tawala wa Nachingwea au Tandahimba ukaona kile cheo kidogo ni kikubwa mno, na rais ana macho mengi, ana macho makubwa, ana macho mengi. Kwa hiyo ushauri wangu ndugu yangu Bongo5, wale ambao wateule wa rais, hizo fursa za ubunge waachieni na wengine jamani, waende nao wasikimbilie hizo fursa. Waachieni na wengine nao wakagombee. Tanzania hii kubwa, Tanzania ina watu wengi. Sasa nyinyi hao hao mchaguliwe wakuu wa mikoa, nyinyi hao hao mchaguliwe wakuu wa wilaya, nyinyi hao hao mchaguliwe madasi, tena nyinyi hao hao mtoke tena mkagombee tena na ubunge. Ina maana hakuna tena watu wengine ambao wenye sifa hizo, lakini mmejua fursa, nendeni mkagombee. Sasa ndo matokeo yake, mimi nimeona watu wengi wakishaenda wakigombea, tena bahati mbaya wakifika kule kwenye majimbo wanakuta watu wanakubalika kuliko wao. Sasa wakishapigwa chini, watu wanaenda wanapata na mapresha, masukari yanapanda. Uliacha mwenyewe kuwa wilaya, tena una heshima VIP, una gari, una nyumba, una mshahara, unatibiwa private. Kila unapoingia sehemu unaonekana mkuu wa wilaya sehemu fulani, mkuu wa mkoa sehemu fulani. Unaenda kugombea ubunge, alafu ule ubunge unaukosa, unashindwa na mtu ambaye ni kijana mdogo tu, tena ndio pengine amemaliza masomo juzi. Mimi nasema ni tamaa tu, tamaa ya madaraka. Tamaa ya madaraka sio nzuri. Vumilia katika kile ambacho ulichokipata. Mheshimiwa bwana wetu Mwenyezi Mungu amempa power na nguvu, na aendelee kumpa. Akiona kwamba wewe utamsaidia, anao uwezo kwa mapenzi yake, tena usimlazimishe, kwa mapenzi yake akakuteua kuwa mbunge, akasema mkuu wa mkoa fulani namteua kuwa mbunge, baada ya siku mbili ukawa waziri. Mbona tumeona miujiza hapa? Tena watu wametoka upinzani, mtu katoka upinzani na akapewa uwaziri. Hakutegemea yule kama angepewa uwaziri. Rais kaona huyu ataweza, atanisaidia na kazi inaweza ikafanyika. Tena vijana sasa hivi ndo rais anawaamini mno. Marafiki zangu mimi wengi sasa hivi wamekuwa watumishi kwa sababu wameaminika, na ninasema kwa nafasi hiyo mmeipata, fanyeni kazi. Tanzania kwanza, Tanzania kwanza, maendeleo kwanza, nchi kwanza. Msikimbilie ubinafsi wenu, ubinafsi uweke pembeni, na usiwaze kukimbilia utajiri pale kufuja. Ufujaji weka pembeni, ifikirie kwanza nchi, wafikirie kwanza Watanzania, fikiria kwanza maendeleo ambayo rais anataka kuyafanya katika taifa. Mimi nasema Mungu aendelee kumnyanyua rais wetu mpendwa, ampe nguvu, amjalie. Mnaoenda kugombea kagombeeni, ambao mnajua mna vyeo vingine mnavyo, lakini nasema tamaa acheni. Safari hii Watanzania huko vijijini wamezinduka, wameamka, wanajua watu gani ambao wanastahili kuchaguliwa kwenye ubunge. Sasa usije ukaenda na hakuna rushwa, usije ukafikiria umetoka umekusanya hela zako huko za serikalini ukafikiria kwamba ukienda ukizitoa kule utahonga utapitishwa. Watu washaamka, wanajua nani wamchague. Sasa ni bora ukae kwenye ukuu wa wilaya watumikie wananchi, ukuu wa mkoa, udasi, urasi, watumikie wananchi kwa weledi mzuri. Rais akikupenda atakuteua katika nafasi zake ambazo amepewa kikatiba. Atasema fulani, ngoja nimteue kuwa mbunge. Ukishateuliwa ubunge utakuwa waziri. Kwani tatizo liko wapi? Hakuna tatizo. Kwa mimi maoni yangu ni hayo tu. Maoni yangu ni hayo. Nchi hii ni nchi ya Watanzania wote, fursa ni za watu wote, na rais wetu mpendwa akashasema fursa ni za kila Mtanzania. Isionekane kwamba fursa hizi ni za kina fulani, yaani wapeane mtoto wa fulani, mjomba wa fulani, shangazi wa fulani. Hayo mambo rais wetu hayataki, hayapo, yashapita hizo zama, zimeshafunikwa Tanzania. Sasa hivi tunazama Tanzania anufaike nayo kila mtu, na ndio swala kubwa ambalo Watanzania tutamkumbuka JPM maisha, tutamkumbuka rais wetu huyu kwa kuifanya nchi kuwa moja. Kwa hilo tu tutamkumbuka rais wetu mpendwa. Ndugu yangu, asante. Hayo ni maoni yangu binafsi ambayo nimeyatoa. Wewe mteule wa rais, fanya yale ambayo mheshimiwa rais wetu mpendwa amekupa, na ukiona nguvu yako ni nzuri ya kwenda kupambana huko kwenye majimbo na kina Sharifu Majini, basi njoo tutakutana huko kwenye majimbo, ila usilalamike, hakuna rafu huko. Huko ni kula za wazi, umepita umepita, ukupita, labda mwenyewe bwana mkubwa akupende, aone huyu kwa elimu yake atanisaidia, hapo sawa. Lakini pamoja na hayo, rais wetu haangalii hayo mambo, anaangalia usawa.
Kwa sababu wenye elimu wako wengi na kawatumbua vile vile. Sasa usijipe matumaini ukajiona una elimu kubwa ukaona kwamba wewe kwamba ukikosea utumbuliwi, unatumbuliwa tu, kwa sababu kashawatumbua wengi na tumewaona hapa katika hii nchi. Ndugu zangu, tuiombeeni nchi yetu, uchaguzi uende kwa amani, na tumuombee Rais Magufuli ashinde tena. Ukichukia we chukia tu, lakini atashinda kwa uwezo wa Mungu. Umeona bwana, atashinda. Hata muweke nani, Rais Magufuli atashinda. Hata mgombea au we wa namna gani atoke si wapi, Magufuli atashinda. Hilo lazima tuliweke wazi, wala msipoteze nguvu. Huduma safi tunaona, ndege tunaona, Tanzania imeingia katika uchumi wakati tunaona. Sasa hivi hamna anayelalamika vyuma vimekaza, kwa sababu maendeleo tunayaona, watu tunaishi vizuri. Mtanzania anaishi kwa dola shilingi ngapi imetajwa ile, mambo mazuri, mifuko inacheka kwa sababu tumewekewa kila kitu. Mkulima anatetewa, mfano wakulima wa korosho wanatetewa ni namna gani baada ya zao lao la korosho wanapataje haki zao za msingi. Na tumeona wale washirika ambao kwenye vyama vyao vile wengi wamekamatwa wanapelekwa na TAKUKURU kwa sababu ili mkulima wa chini apate haki yake. Tumeona vizuri. Sasa mnataka maendeleo gani nyinyi? Maendeleo si hayo tunayotaka. Kwa hiyo nyinyi ambao mnachaguliwa ni wajibu wenu kutetea huko wananchi wanyonge. Ndio hilo kubwa ambalo linatakiwa. Na ndio maana rais akiona mtu atetei wanyonge, anaona huyu ni mtumbue, tuangalie elimu. Hii ni Tanzania mpya jamani, sio Tanzania ile ya zamani. Ndio maana sisi tunazidi kuiombea na tutazidi kuiombea inshallah. Alhamdulillah. Mungu ibariki Tanzania.
Shukran sana.